Yes, shalom, shalom, shalom. Mungu akubariki sana. Shalom. Wherever you are, God bless you. Karibu usiku wa leo. Yes, nimepata neema ya kuzungumza na wewe tena usiku wa leo. Mungu akubariki sana. Shalom, shalom, shalom. Ninamshukuru Mungu ambaye ametupa neema na kibali cha kuweza kuzungumza tena kwa majira haya. May God bless you. May God bless you. May God bless you. May God bless you. Happy to see you here. May God bless you. Nataka nizungumze nawe tena usiku wa leo. Na yes, nataka tufanye maombi usiku wa leo na kesho pia tufanye maombi. Kwa karibu, nizungumze na wewe. Ninamshukuru Mungu ambaye tunamtafuta kila siku. Yes, kila unapomtafuta Mungu huwa anazungumza na anatoa maelekezo. Kwa hiyo usiku wa leo nitazungumza nawe tena, alafu nikupe maelekezo ya maombi. May God bless you wherever you are. You're welcome. Nimefurahi kukuona hapa. Mungu akubariki sana. Nataka tuombe tena usiku wa leo na kesho pia siku nzima tuombe tena. Nitakwambia ni kwa nini tuombe. Yes, tulikuwa kwenye maombi ya takriban siku 7 ambao tuliyamaliza. Baada ya yale maombi nimekuwa nikiendelea kukaa kwenye uwepo, kukaa kwenye maombi. Then leo mchana nikawa nimepata maelekezo haya ya maombi. Kwa nataka ni share na wewe kitu kidogo, then nikupe maelekezo ya maombi ambayo tutayaomba leo na tutayaomba tena kesho. May God bless you wherever you are. Yes, nataka pia niombe na singles, wale wanaomwamini Mungu kwa habari ya ndoa. Nataka niombe, nitoe maelekezo pia kwa wale wanaomwamini Mungu kwa ajili ya breakthrough kwenye kazi, kwenye ndoa, kwenye ajira, kwenye biashara, kwenye afya. Nataka nitoe maelekezo ya ni nini tufanye. May God bless you, may God bless you wherever you are. Yes, may God bless you, may God bless you. Karibu wakati huu, invite your followers, invite your friends. Wale wageni pia karibu, tunawapenda wageni. Mungu awabariki sana. If you are in Moshi pia kumbuka kwamba Jumamosi hii na Jumapili tutakuwa na semina kuanzia saa 6 mchana. Tutakuwa na semina kuanzia saa 6 mchana pale Uhuru Hostel. Kwa kama uko Moshi usikose semina hii. Ni Jumamosi na Jumapili wiki hii. You see, wakati wote wa kumtafuta Mungu, nimekuja kurealize kwamba kuna vitu vingi ambavyo hatuvijui. Kuna vitu vingi ambavyo hatuvijui, na mara zote Mungu anaweza akaficha hatima yako kwa lengo la kuona kwamba unaweka bidii kiasi gani katika kumtafuta. Mara nyingi Mungu anaweza akaficha hatima yako Anaweza akaficha baraka zako kwa lengo la kuona kwamba unaweka bidii kiasi gani katika kumtafuta. Manake Mungu akiona bidii yako katika kumtafuta anaendelea ku release zile baraka zako. Yes, Mungu anaweza akaficha baraka zako kwa ajili yako. Mungu anaweza akaficha baraka zako kwa ajili yako, na lengo la Mungu kuficha baraka zako kwa ajili yako ni ili kuona kwamba unamtafuta kwa bidii kiasi gani. Wakati mwingine Mungu anaweza akadelay baraka zako. Mungu kudelay baraka zako hamaanishi kukuumiza, badala yake anataka kuona bidii ulionayo katika kumtafuta, alafu akiiona hiyo bidii anaachilia zile baraka zako. Kwa hiyo sometimes Mungu anaweza akadelay baraka zako ili kuona tu una bidii kiasi gani katika kumtafuta. Yes. Yeah. Kwa nini nimezungumza hivi? Ni kwa sababu kila siku Mungu anakuwa anazungumza vitu tofauti tofauti, na kipindi cha nyuma nilikwambia kwamba ni hatari sana pale ambapo unaweza ukasema kwamba mimi nimemjua Mungu, mimi nina mafunuo ya kutosha kuhusu Mungu, mimi ninafahamu hili. Maandiko pia yanatuambia kwamba tunafahamu kwa kiasi, tunatoa unabii kwa kiasi na tunafanya kwa kiasi. Kwa hiyo huwezi ukasema ninafahamu kila kitu au ninaelewa kila kitu. That's why we need to seek God daily. We need to seek God daily kwa sababu we know tunafahamu kwa sehemu tu, tunafanya kwa sehemu tu, na vile kwa kadri tutakavyoendelea kumtafuta kwa bidii ni kadri hiyo hiyo tutaendelea kuelewa zaidi, ni kadri hiyo hiyo tutaendelea kuelewa zaidi. May God bless you. Karibu nizungumze na wewe. Yes, nataka nitoe maelekezo ya maombi ya leo usiku na kesho. That was information ambayo nilipata mchana wa leo, then nikaendelea kuiombea. Nilipoendelea kuiombea, then nikapata kibali kwamba tuombe usiku wa leo na tuombe tena kesho. Kwa hiyo nitakupa maelekezo ya ni nini cha kufanya. Nitakupa maelekezo ya nini cha kufanya. Yes, hata siku zote usirizike. Siku zote usirizike kwamba nimemtafuta Mungu vya kutosha. Siku zote usirizike kwamba nimemtafuta Mungu vya kutosha, na usikate tamaa kwamba nimemtafuta Mungu mpaka nimekata tamaa. Kukata tamaa manake unataka kurizika kwamba nimeshamtafuta Mungu. Ninajua kwamba tulikuwa tuna maombi ya siku 7, na baada ya yale ya maombi ya siku 7 we were expecting something. Sasa kama we were expecting something, Mungu amezungumza tena kwamba tuombe leo na tuombe kesho. Kwa hiyo nisaidie kuwaita wote, nitakupa some revelations, then nitakupa maelekezo ya maombi ambayo utayafanya leo usiku na utayafanya tena kesho. Utayafanya leo na utayafanya kesho. God bless you, God bless you, God bless you. Watu wa Mungu, iko hivi. Shetani hawezi aka, nisikilize, shetani hawezi akazuia baraka za Mungu, au shetani hawezi akamzuia Mungu kukubariki. Shetani hawezi akamzuia Mungu kukubariki, lakini shetani anaweza akachelewesha baraka za Mungu kuja kwako. Umesikia nilichokizungumza? Yes, shetani hawezi aka, Mungu akisema atakubariki na milioni 10, alichokisema Mungu ndivyo ilivyo. Shetani hawezi akamzuia Mungu kukupatia hiyo milioni 10, lakini shetani ana uwezo kabisa wa kuchelewesha hiyo milioni 10 kuja kwako. Yes, umenisikia vyema kabisa nilichokizungumza. Kwa hiyo kama shetani ana uwezo wa kuchelewesha baraka za Mungu kuja kwako, pamoja na kwamba hawezi akamzuia Mungu kukubariki, lakini ana uwezo wa kuchelewesha zile baraka za Mungu kuja kwako. That's why lazima tujifunze kuomba kila wakati na tujifunze kumsikia Mungu kila wakati, kwa sababu wakati mwingine Mungu anaweza akatoa maelekezo kwamba okay, baraka unayoiombea, kitu ulichokiombea nilishakiachilia, lakini kimezuiliwa, na kwa sababu kimezuiliwa unahitaji kufanya moja mbili tatu, unahitaji kufanya moja mbili tatu ili upate ulichokiombea. Na this is why most Christian wanapoomba waki expect baraka haziji, wanafikiri kwamba Mungu hakuachilia zile baraka. No, Mungu anaweza akawa ameachilia hizo baraka kabisa, lakini shetani akawa amezizuilia. Najua utaniuliza mtumishi Bishop, shetani anaweza akazuia baraka za Mungu. Yes, kitabu cha Danieli maandiko yanatuambia wakati Danieli alipoomba maombi yake majibu yake yalijibiwa, lakini siku alipoanza tu kuomba, Danieli 9, maandiko yanatuambia kwenye Danieli 9 kwamba wakati Danieli alipoenda kwenye maombi na kuomba, wakati Danieli alipodhamiria kuombea jambo fulani, maandiko yanatuambia Mungu aliachilia kile kitu ambacho Danieli alikuwa amekirequest kwa njia ya maombi, lakini maandiko yanatuambia malaika aliyekuwa amebeba yale majibu ya Danieli akazuiliwa. Kwa shetani sio kwamba anaweza akamzuia Mungu. No, hawezi akamzuia Mungu, lakini anaweza akazuia yale majibu ya Mungu kuja kwako. Anaweza akazuia baraka zako. Trust me tonight, nataka nikufundishe kitu ambacho ukiweza kukifanyia kazi. Nataka nikufundishe kitu ambacho kama ukiweza kukifanyia kazi, you are going somewhere. It is, ni maombi ya leo tu na kesho. Nataka tufanye kazi fulani kwenye hiki ambacho nitakufundisha. Mungu akubariki sana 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 sana. Kuna vitu vingi hatuvifahamu, kwa hiyo tunahitaji kuvifahamu.
For health and for joy,
Viki Vitenge anasema mtandao.
prosperity, wealth, for loving me, Lord. For you have done many. I stand in awe of you. For you have done many. I stand in awe of your wonderful work.
Kuna ombi moja nataka tuliombe usiku wa leo na uliombe tena kesho. Usisahau pia kama uko Moshi tuna semina, tumepata nafasi ya kukutana siku ya tumepata nafasi ya kukutana Jumamosi wiki hii na Jumapili wiki hii. Tutakutana pale Uhuru Hostel, ukumbi wa Uhuru Hostel uko Shanty Town, ni mkabala na redio Sauti ya Injili kuanzia saa 6 kamili.
For all you've done for me, my God, thank you, Lord. Jesus, I want to give you thanks for all you've done for me. Celebrate
Invite your followers, invite your friends.
for all you've done for me,
Wakaribishe wale unaowapenda, waalike wale unaowapenda.
for who you my God, for giving me victory. For you alone are great. You are great. Testimony, testimony.
Unaweza ukashare pia kwenye groups zako za WhatsApp. Yeah.
Thank you, Lord. For you alone are great. Oh, and greatly For you alone are great. For you alone are great. And greatly to be praised. For you alone are great.
Unaweza pia ukaniambia unanifuatilia kutoka wapi?
Thank you, my Lord, giving me victory. Yeah.
Kesho uko Mwanza? Hapana.
Thank you, thank you. Oh, just lift up your hands and bless his name.
Yes, kwa sababu pengine ya muda, manake sitakuwa na muda wa kutosha kukaa na wewe hapa. Nikupe maelekezo haya. Kama kuna mtu mwenye Biblia tafadhali, kitabu kile cha Zaburi, unakuja lini Mwanza? Ukisoma posti zangu za nyuma utaona nimeshatoa ratiba ya Mwanza, japo sina kumbukumbu nzuri ni tarehe ngapi, lakini tayari nimeshatoa tarehe ya Mwanza. Kwa hiyo unaweza ukarudi kwenye posti za nyuma ukajua Mwanza tutakuwa lini. Zaburi ya 104 mstari ule wa 4, nianze kile ninataka kukizungumza kwenye hilo andiko. Zaburi ya 104 mstari wa 4. Zaburi ya 104 mstari wa 4. Nataka uwe makini kwa sababu kuna kitu nitakufundisha na ninataka ukiweke kwenye matendo. Zaburi ya 104 mstari wa 4, kama kuna mtu mwenye Biblia aniwekee hilo andiko. Alafu pia nikipata pia Biblia mbili ya Kiswahili na Kiingereza itanisaidia sana. May God bless you. Mungu ana njia nyingi sana za kuweza kumjibu mwanadamu. Mungu ana njia nyingi sana za kuweza kujibu maombi yako. Mungu ana njia nyingi sana anazoweza kuzitumia. Okay, Mungu akubariki sana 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 my daughter. Zaburi ya 104 mstari wa 4, maandiko yanatuambia hivi. May God bless you my daughter Nei Kidmon. Maandiko yanatuambia hivi: wafanya malaika zake kuwa pepo na watumishi wake kuwa moto wa miali. Okay, this is a so powerful scripture when you get it in Revelations. Maandiko yanatuambia wafanya malaika zake kuwa pepo na watumishi wake kuwa moto wa miali. Wafanya malaika zake kuwa pepo na watumishi wake kuwa moto wa miali. Nisikilize watu wa Mungu. Mungu ana namna nyingi za kuweza kujibu maombi yako. Mungu ana namna nyingi za kuweza kujibu maisha yako. Listen, sikiliza very careful. Sikiliza very careful. Watu wa Mungu, hivi vitu ambavyo hatuvijui ndivyo vinatufanya to fail. Ndivyo vinatufanya to fail katika kumtafuta Mungu. Nimesema Mungu ana njia nyingi sana za kujibu maombi yako. Pamoja na kwamba Mungu ana njia nyingi sana za kuweza kujibu maombi yako. Mungu ana vitu viwili anavyovitumia in the term of answering your prayer au Kumbuka Mungu yuko na njia nyingi sana anazoweza kuzitumia kujibu maombi yako. Pamoja na kwamba kuna njia nyingi ambazo Mungu anazitumia katika kujibu maombi yako, kuna vitu viwili ambavyo Mungu anavitumia ili kuweza kuhakikisha kwamba kile ulichokiomba au zile baraka ambazo Mungu anataka kukupatia zinafika kwako. Andiko tulilotoka kulisoma linasema hivi. Andiko tulilotoka kulisoma linasema hivi: huwafanya malaika zake kuwa pepo na watumishi wake kuwa moto wa miali. Mungu ana watumishi wawili anaowatumia. He have Mungu ana two servants. Ana watumishi wawili anaowatumia kwenye form au kwenye term ya kutaka kujibu maombi au kuleta baraka kwa mtu. Mungu ana watumishi wawili ambao anawatumia kwenye term au kwenye fomu ya kutaka kuleta baraka kwa mtu. Kwa mfano, Mungu amekuahidi ndoa. Mungu amekuahidi uponyaji. Mungu amekuahidi labda fedha. Mungu amekuahidi baraka fulani. Au kuna kitu fulani unamwomba Mungu kwa habari ya uponyaji. Unamwomba Mungu kwa habari ya uchumi. Unamwomba Mungu kwa habari ya mafanikio labda kwenye eneo la ndoa. Mungu ana watumishi wawili atakaowatumia ili kuhakikisha vitu hivyo vinakuja kwako. Moja, andiko tulilotoka kulisoma linasema huwafanya malaika zake kuwa pepo. Terms ya kwanza ambayo Mungu anaitumia katika kuhakikisha kwamba baraka anazotaka kuzileta kwako zinafika kwako ni terms ya malaika. Ni terms ya malaika. In the terms of a spirit, kwa mambo yote ya rohoni, kwa mambo yote ya rohoni, nisikilize, kwa mambo yote ya rohoni, Mungu atawatumia malaika. Kwa mambo yote ya rohoni, Mungu atawatumia malaika. Kwa mfano, unaposema Mungu nipe kazi, ile kazi ni ya kiroho kama haijawa manifested kimwili. Mungu atawatumia malaika, Mungu atawatumia malaika, Mungu atawatumia malaika kuleta zile baraka zake au kuleta zile baraka zako zilizo kwenye ulimwengu wa roho. Manake unaposema nipe kazi, Mungu anachokifanya huwa anaiachilia ile kazi yako na kuwapatia malaika, na kuwapatia malaika. Kwa hiyo kwa swala la baraka zako zote, kwa swala la kushughulika na baraka zako zote kwa namna ya kiroho, kwa namna ya kiroho, nisikize watu wa Mungu, kwa swala la kushughulika na baraka zako zote, kumbuka all your blessings are spiritual. Kama baraka zako zina shida labda kiroho, labda zimezuiliwa, labda hazijaja, labda Mungu bado majira yake hajafika, mara sijui labda ni nini, labda chochote kile kinachohusiana na hizo baraka kiroho, chochote kinachohusiana na hizo baraka kiroho, Mungu atatumia malaika. Umenipata nilichokizungumza? Chochote kinachohusiana na baraka zako kiroho, maanake kama kuna shida yoyote kiroho au kuna namna yoyote ile Mungu anataka hizo baraka zifanyiwe kitu chochote kiroho, Mungu atatumia terms ya malaika. Mungu atatumia terms ya malaika. Okay. Zile baraka kutoka kwa malaika kuja kwako, Mungu atawatumia watumishi wake. Kumbuka kwa eneo hilo la spiritual, hiyo ramu ya kiroho, huo ulimwengu wa kiroho, Mungu atatumia terms ya malaika. Kwa swala la baraka hizo kuwa manifested physical, Mungu atatumia watumishi wake walioko hapa duniani. Mungu atatumia watumishi wake walioko hapa duniani. Kumbuka ishu hiyo yote, ishu ya baraka yako yote ya kiroho, chochote kile kinachohusiana na baraka hiyo kiroho, manake ikishakuwa ni kwenye ulimwengu wa roho, Mungu atawatumia malaika. Lakini likija swala la baraka hiyo kuja katika mwili, baraka kwa mfano Mungu amekuahidi kazi, au amekuahidi simu, hiyo simu ni ya kiroho. Maombi yote utakayoyafanya kuelekea hiyo simu, yakiwa huko rohoni, manake kama hiyo simu itakuwa ina shida huko kwenye ulimwengu wa roho, Mungu atawatumia malaika. Lakini swala la kwamba hiyo baraka ije kwa namna ya mwilini, hiyo baraka ije kwa namna ya mwilini, Mungu atatumia watumishi wake walioko kwenye ulimwengu wa damu na nyama, watumishi wake walioko kwenye ulimwengu wa damu na nyama. Andiko tulilotoka kulisoma linasema hivi. Andiko tulilotoka kulisoma linasema hivi: huwafanya watumishi, huwafanya malaika zake, huwafanya malaika zake kuwa, huwafanya malaika zake kuwa, ngoja nirudie ile andiko. Huwafanya malaika zake kuwa pepo na watumishi wake kuwa moto wa miali, na watumishi wake kuwa moto wa miali. Watu wa Mungu, the moment wewe umekuwa ni mtumishi wa Mungu hapa duniani, the moment wewe umekuwa ni mtumishi wa Mungu hapa duniani, ili uweze kuombea kitu chochote kile, nisikilize, the moment wewe umekuwa ni mtumishi wa Mungu hapa duniani, ili uweze kuombea kitu chochote kile kilichopo kwenye ulimwengu wa roho, kije kwenye ulimwengu wa damu na nyama, ni lazima uweze kujitransfer, ni lazima uweze kujibadilisha, ni lazima uweze kujibadilisha kuwa makaa ya moto, kuwa kama moto. Ni lazima uweze kujibadilisha kuwa kama moto. Mtu yoyote yule anayetaka kuleta kitu chochote kwenye ulimwengu wa roho, akija kwenye ulimwengu wa damu na nyama kwa njia ya maombi, ni lazima aweze kujibadilisha, ni lazima aweze kujibadilisha awe kama moto. Ni lazima mtu huyo aweze kujibadilisha awe kama moto, awe kama moto. Anasema na watumishi wake kuwa kama moto. Na watumishi wake kuwa kama miali ya moto. Anasema huwafanya malaika zake kuwa pepo. That means wakati malaika wako wa baraka, wakati malaika wako wa baraka amebeba ile baraka yako, wakati yule malaika wa baraka amebeba ile baraka yako kwenye ulimwengu wa roho, huwa anaonekana kama upepo. Na kuna sababu kwa nini Mungu kwenye ulimwengu wa roho huwa anamsababisha huyo malaika awe kama upepo. Okay, wakati wewe ambaye unataka kuleta ile baraka yako hapa duniani kwa njia ya maombi, inakulazimu ubadilike kuwa moto. Inakulazimu ubadilike kuwa moto. How? The moment, kwa kadri unavyoendelea kuombea hilo jambo kwa muda mrefu, kwa kadri unavyo press on kwenye kuombea hilo jambo muda mrefu, yale matamshi yako yanabadilika kuwa moto. Kwa kadri unavyo press kuombea hilo jambo kwa muda mrefu, kwa kadri, kwa mfano, ninaombea kazi ambayo nina uhakika kabisa Mungu ameshaiachilia hiyo kazi na haijaja hapa duniani, lakini mimi na uhakika kabisa hiyo kazi Mungu ameshaiachilia kwenye ulimwengu wa roho. Kumbuka kinachohusika na hiyo baraka kwenye ulimwengu wa roho ni kinachohusika na hiyo baraka kwenye ulimwengu wa roho ni malaika. Ili iweze kuwa manifested inamhitaji mtu aliyeweza kujitransform kutoka kwa mtu wa kawaida, au inamhitaji muombaji aliyeweza kujitransform kutoka kuwa muombaji wa kawaida na kuwa muombaji ambaye ni moto. Anasema na watumishi wake kuwa moto, kuwa miali ya moto. Okay, the moment ninaombea simu, kitakachonisababisha kile ni au kitakachonisababisha mimi niwe moto au maombi yangu yawe moto ni kwa kadri ambavyo nitaendelea kupress, ni kwa kadri ambavyo nitaendelea kupress, ni kwa kadri ambavyo nitaendelea kupress hayo maombi, kwa kadri nitakavyoendelea kuomba, kwa kadri nitakavyoendelea kuomba simu yangu, simu yangu, simu yangu, simu yangu, simu yangu, the more ninaongeza kasi, the more ninaongeza kasi kwenye yale maombi yangu na kudumu kwenye yale maombi, spiritually ninabadilika na kuwa kama miali ya moto. The more the matter yoyote utakaoweza kudili nayo, nisikilize, matter yoyote utakao, tatizo lolote utakaloweza kudili nalo, tatizo lolote utakaloweza kudili nalo, ukiwa katika firm ya moto, ukiwa kwa namna ya moto, hilo tatizo una uwezo wa kuliondoa. Jambo lolote lile, baraka yote utakaoweza kuiombea, ukiwa umejibadilisha kwa namna ya moto, kwa namna ya moto, baraka hiyo unaweza ukaisababisha ikaja katika ulimwengu wa damu na nyama. Kuna kipindi nilikwambia kuna place inaitwa Mara.
Ukiweza kufika mara kiroho, baraka zako zote unaweza ukazileta katika ulimwengu wa damu na nyama. Unaendaje mara? Kwa mfano nasema kazi yangu, kazi yangu, kazi yangu, kazi yangu, kazi yangu, nikapresio, nikakaa kwa muda mrefu kwa kazi yangu, kazi yangu, kazi yangu, kazi yangu. Ukipression spiritually unabadilika na kuwa spiritually, unabadilika na kuwa moto. Unapobadilika na kuwa moto, lile jambo unaloliombea linakuja. Ni mpaka utakapoweza kubadilika na kuwa flame of fire, miali ya moto, miali ya moto. Utakapoweza kubadilika katika maombi na kile unachokiombea kikawa ni miali ya moto, ndio unaweza ukaleta zile baraka zako kwa namna ya kimwili. Wakati mwingine watu wa Mungu, wakati mwingine hawa watumishi tunaoambiwa kwamba, wakati mwingine hawa watumishi tunaoambiwa kwamba wanajibadilisha na kuwa miali ya moto,
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Network inasumbua kwa kweli.
Stand amazed in
Say something.
There is nothing you cannot do.
Say something. Network inasumbua kwa kweli.
There is joy, peace, and hope. There's nobody like you, Jesus. There's no one like you.
Unanipata au kuna haja ya kutoka na kurudi tena?
Nobody like you, Jesus. There's no one like you. You do mighty.
Kuna mtu ananipata? BTP Mrema, network inasumbua sana. Jenemazan network. Sijajua kama unanipata.
I stand amazed.
Kimya manake network imesumbua.
There is nothing you cannot do. Lord, we stand amazed
Kuna mtu ananipata?
in your presence. There is joy. There is joy, peace, and hope. Sing with me, come on. There's no one like you, Jesus.
Live video pews. Huyu ni Flo, huyu ni Cloa anasema live video pews. Sijajua kama kuna mtu ananipata. Chosen I live video pews. What? Pause. Live video pause. Network inasumbua dadi. Huyu ni D mom. Aha, nakupata. Network inasumbua. Network problem, network problem, network inasumbua. Nakupata nao. Okay. Okay, ngoja nijaribu kumalizia. Ngoja nijaribu kumalizia hili jambo, alafu nitaiacha hii video, pengine nitaiacha hii video hewani. Dadi network inasumbua. Okay. Nimesema the moment utakapoweza kujibadilisha katika maombi na kuwa mtumishi fire ambaye ndio anazungumziwa kwenye Zaburi ya 4 mstari wa 4, huwafanya watumishi wake kuwa miali ya moto. Ni the moment hiyo hiyo kile unachokiombea kinaweza kikawa manifested. Kwa mfano nimesema ninaombea ugonjwa, ili ule ugonjwa uondoke, Mungu atatuma malaika wa kuondoa ule ugonjwa kiroho. Wa kushughulika na huo ugonjwa kiroho ni malaika. Wa kushughulika na huo ugonjwa kimwili ni muombaji. Wa kushughulika na huo ugonjwa wa kimwili ni muombaji ambaye ameweza kujibadilisha Na kuwa moto katika maombi yake. Kivipi? The moment unavyoendelea kupress on katika hilo ombi, kwa kadri unavyoendelea kupress on katika hilo ombi, ni kadi hiyo hiyo maombi yako yanabadilika na kuwa moto, na wewe mwenyewe unabadilika kuwa moto. Kwa hiyo kwa kadri utakavyokaa kwenye hilo ombi kwa muda mrefu, ukipresi katika ombi hilo tu kwa muda mrefu, afya yangu, afya yangu, afya yangu, afya yangu, unabadilika na kuwa miali ya moto, ambayo hiyo miali ya moto ndiyo inasababisha ule ugonjwa uondoke kimwili. Kumbuka kiroho Mungu atadili nao kwa kutumia malaika. Ndio kitu Zaburi ya 104 inatuambia. Kiroho Mungu atadili nao kwa kupitia malaika, lakini kimwili inahitajika wewe muombaji ubadilike na kuwa kaa la moto au miali ya moto. Yale maombi yako yawe miali ya moto. Ndio maana wakati mwingine muombaji ambaye ana uwezo wa kupress on kwenye maombi kwa muda mrefu, kwa dakika kama 30 ukiombea ombi hilo hilo kwa moto, ile fire kabisa, kinachotokea kile unachokizungumza kinabadilika na kuwa moto katika ulimwengu wa roho. Watu wa Mungu, hawa watumishi wanaozungumzwa hapa kwamba huwabadilisha kuwa miali ya moto, ni wale waombaji walioko hapa duniani. Ni wale waombaji walioko hapa duniani. Iko hivyo watu wa Mungu. Kuna tofauti kubwa kati ya kubatizwa kwa Roho Mtakatifu na kubatizwa kwa moto. Nisikilize, kuna tofauti kubwa sana kati ya kubatizwa kwa Roho Mtakatifu na kubatizwa kwa moto. Okay, muombaji ambaye anaweza akaleta vitu anavyoviombea vikaonekana katika ulimwengu wa damu na nyama, sio muombaji aliyebatizwa kwa Roho Mtakatifu. Ni muombaji aliyebatizwa kwa Roho Mtakatifu na akabatizwa kwa moto. Kwa moto. Ni muombaji aliyebatizwa kwa Roho Mtakatifu na akabatizwa kwa moto. Kwa hiyo kuna haja sana, kuna haja sana, utakapoliombea jambo, hakikisha unaliomba katika moto, unajibadilisha wewe kuwa moto. Unajibadilisha wewe kuwa moto. Ninajibadilisha mimi kuwa moto kivipi? Kwa kadri nitakavyoliombea hilo jambo kwa muda mrefu, kwa nguvu, kwa bidii, kwa muda mrefu, kwa nguvu, kwa bidii, spiritually ninabadilika na kuwa moto. Mata yote ile utakaodili nayo ukiwa kwenye flame of fire, lazima hiyo mata unaiondoa. Lazima hiyo mata unaiondoa. Kumbuka, nimesema Mungu ana watumishi wawili anaowatumia. Mmoja ni malaika ambao wao wanadili na masuala yote ya kiroho. Mbili, ni wale waombaji ambao sasa wanataka kuleta zile baraka zionekane katika mwili. Mungu anawabadilisha na kuwa moto, na wanabadilishwa pale ambapo wanadumu katika ombi lile lile kwa muda mrefu. Wanadumu katika ombi lile lile kwa muda mrefu.
We lift up our hands and bless you, Lord. We lift our voice and worship. You're faithful, faithful, faithful,
Kwa hiyo,
faithful,
kwa hiyo, kwa hiyo,
awesome. Lift up your hands. Awesome is your name.
kwa hiyo, kama ni hivyo, kama kuna mata yoyote ile uliyoiombea na haujaona udhihirisho wake kimwili, Mungu anakutegemea wewe au anakusubiria wewe, kwa sababu yeye Mungu anaamini kwamba ameshamalizana na wewe kiroho kwa kutumia wale malaika ambao wao kazi yao ni kuleta zile baraka zako kiroho. Mungu anakutegemea wewe ili hilo jambo uliloliombea lije kwenye udhihirisho wa kimwili. Mungu anakutegemea wewe au muombaji mwingine yoyote yule ambaye ataamua kulichukua sasa hitaji lako kwa mzigo na kuliombea akiwa katika moto. Mungu anakutegemea wewe mwenyewe. Kama ni swala la kazi, Mungu yeye anaamini kwamba alishamalizana na wewe kiroho kwa kutumia wale malaika zake.
Ili hiyo kazi ije katika mwili, kwa sababu ulimwengu wa mwili wewe ndio umepewa mamlaka, na umepewa mamlaka, unaweza ukaleta hivyo vitu kwa njia ya maombi, pale ambapo tu utajibadilisha na kuwa miali ya moto katika maombi yako. Vile vitu unavyovitoa, yale mazungumzo unayoyatoa yakabadilika yakawa miali ya moto. Miali ya moto unatoa upana, unatoa nguvu kubwa kwenye kile kitu unachokiombea kuweza kudhihirika katika damu na nyama, kuweza kudhihirika katika damu na nyama, kuweza kudhihirika katika damu na nyama. Kitu gani nataka tufanye usiku wa leo? Kitu gani nataka tufanye usiku wa leo baada ya kuzungumza hivi? Ngoja niulize swali hili kwanza kabla ya kukupa assignment ya usiku wa leo na kesho. Sijui kama kuna mtu ameelewa haka ka kitu nilikojaribu kukaeleza. The namna ambavyo Mungu anatumia kujibu yale maombi yako au kukuletea zile baraka zako. Sijui kama kuna mtu amenielewa. Kwa sababu nataka nikupe homework ya usiku wa leo na kesho ufanye hiyo homework tena. Kuna mtu ameelewa kitu nilichokizungumza? Namna ambavyo Mungu anatumia hawa watumishi wawili. Kumbuka kuna ambao wanadili na hilo jambo kiroho na kuna ambao wanadili na hili jambo kimwili. Kuna ambao wanashughulika na hilo jambo kiroho na kuna ambao wanashughulika na hilo jambo kimwili. Wote wanapaswa, hata wale malaika ambao wanashughulika na jambo hilo kiroho, wao wanabadilishwa na kuwa kama upepo. Mungu ana sababu kwa nini anawabadilisha wawe kama upepo. Lakini pia wewe ambao unadili na jambo hilo katika mwili, Mungu anategemea ubadilike uwe katika moto. Uwe katika moto. Kivipi? Kwa kadri utakavyoombea jambo hilo kwa, yani, ukadumu hapo kupress kwenye hilo jambo, una press button hiyo hiyo tu, una press button hiyo hiyo tu. Spiritually unabadilika na kuwa miali ya moto. Kwa hiyo unapobadilika na kuwa miali ya moto, ni rahisi sana lile jambo ambalo Mungu ameliachilia kwenye ulimwengu wa roho kuja kwenye ulimwengu wa damu na nyama. Kwa hiyo the matter is up to you. The matter is up to you. Kwa nini is up to you? Ni kwa sababu Mungu anaamini kwamba ishu ya kiroho ameshamalizana na wewe. Kwa ishu ya kiroho ameshamalizana na wewe. Kwa ishu ya kiroho ameshamalizana na wewe. Watu wa Mungu, chukulia tu ule mfano wa Danieli. Danieli 9, Danieli alipoanza kuomba, Mungu alimalizana naye kwa kutumia malaika. Lakini ilimlazimu Danieli ajibadilishe kuwa moto. Siku 21 ana press katika yale maombi. Siku 21 ana press katika yale maombi. Kwa sababu yeye ilikuwa inamtegemea sasa yeye alete udhihirisho wa vile vitu ambavyo Mungu ameviachilia kupitia malaika, ambao malaika tumeambiwa Mungu anawabadilisha kuwa pepo. Ilimlazimu Danieli apress katika maombi, apress katika maombi ili yale majibu yake yaweze kuja.
Me, I'm a wonder. It doesn't matter what you see now. I can see his glory. Oh, tell somebody, say, look at me, I'm a wonder. It doesn't matter what you see now. I can see.
Na pressing on simaanishi kwamba ile kuendelea kuomba kila siku. Inawezekana ikawa ni hivyo, lakini pressing on ninayoizungumzia hapa ni ile time spend, ni ile time spend na moto ulionao huko ndani, ni ile frame, ni ile time frame ya kuombea hilo jambo. Time frame manake nimeamua kuombea leo usiku kazi yangu, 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 ikadhihirike, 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 ikadhihirike kwa damu ya Yesu, ikadhihirike kwa jina la Yesu. Ile time frame ninayotumia kuombea hilo jambo. Alafu moto nilionao, manake ile hasira ya Roho Mtakatifu nilionayo katika kuombea hilo jambo, ndiyo itaamua kuwe na udhihirisho au kusiwe na udhihirisho. Time frame na moto ulionao.
Raise your hands, shout out.
Kitu gani nataka tufanye usiku wa leo? Zaburi ya 109 mstari wa kwanza.
Everybody shout out.
Kitu gani nataka tufanye usiku wa leo? Zaburi ya 109 mstari wa kwanza. Ni kitu gani nataka tufanye usiku wa leo na kesho? Hili zoezi tutalifanya leo hili zoezi tutalifanya leo na tutalifanya pia kesho. Watu wa Mungu, nataka uamini, nataka uamini sana, na kwa sababu umeona ni nafasi tumepewa ya kupress tena hili jambo kiroho. Hakikisha unaomba usiku wa leo, una muda wewe omba, alafu umeelewa unaomba katika moto. Omba tena, omba tena siku ya kesho. Zaburi ya 109 mstari wa kwanza. Niwekee hilo andiko. Ndio homework yangu ambayo nataka tuifanye leo na tuifanye tena siku ya kesho. Zaburi ya 109 mstari wa kwanza.
Holy Spirit, we adore you all over this place.
Zaburi ya 109 mstari wa kwanza. Nataka uombe hili ombi kwa mzigo sana. Kuna mtu anaweza akaniwekea hilo andiko? Mungu akubariki sana Flora Mari. Zaburi ya 109 mstari wa kwanza inasema hivi: E Mungu wa sifa zangu usinyamaze. Sikiliza. E Mungu wa sifa zangu usinyamaze. E Mungu wa sifa zangu usinyamaze. Watu wa Mungu, hili ombi ni powerful prayer, ni ombi lenye nguvu sana. Watu wa Mungu, kila mtu ana sifa, kila mtu ana sifa. Watu wengine watakujua. Nisikilize, nisikilize tena watu wa Mungu. Huyu ni mtunzi wa Zaburi, analalamika kwa Mungu, anamlilia Mungu, anamwomba Mungu, anamwambia E Mungu wa sifa zangu usinyamaze. E Mungu wa sifa zangu usinyamaze. Watu wa Mungu, kila mtu ana sifa. Kila mtu ana sifa. Sifa zako ndio zitakazo kusababisha, sifa zako ndio zitakazo kufungulia milango. Sifa ni watu wanakusema vizuri, ni watu wanakuongelea vizuri, kazini wanakuongelea vizuri, watu wengine wanakusifia vizuri. Daudi anasema E Mungu wa sifa zangu usinyamaze. Kila mtu ana sifa. Una sifa za kuweza kuolewa, una sifa za kuweza kuoa, una sifa za kuweza kuingia kwenye kazi, una sifa za kuweza kuwa mfanyabiashara mzuri, una sifa watu wengine, una sifa za kuwa na akili nzuri, una sifa za kuwa na mawazo mazuri. Daudi anasema hizo sifa zake Mungu anaweza akazinyamazia. Hizo sifa Mungu anaweza akazinyamazia. Kilichokusababisha mpaka ukaja hapa, pengine ni watu walikuambia mtumishi Emmanuel ni mtumishi mzuri. Kilichosababisha mpaka ukanitafuta ni kwa sababu uliona sifa zangu. E Mungu wa sifa zangu usinyamaze. E Mungu wa sifa zangu usinyamaze. Sifa zako zikitoka, sifa zako zikifahamika, wewe umefahamika. Kila mtu ana sifa zake, kila mtu ana kitu kingine ambacho watu wengine wanapaswa kukusifu kwa hicho. Zile sifa zikionekana, wewe umeonekana, karama yako imeonekana. Usiku wa leo nataka umlilie Mungu, Mungu wa sifa zako. Mimi sijui ni sifa gani, ni eneo gani ambalo hizo sifa zimeondolewa. Sijui ni eneo la ndoa hizo sifa ya kuwa kwenye ndoa imeondolewa, sijui ni sifa ya kuwa kwenye mahusiano imeondolewa, sijui ni sifa ya kuwa kazini imeondolewa, sijui ni sifa ya kuwa na uwezo mzuri imeondolewa, sijui ni sifa ya kuwa na afya njema imeondolewa. Nataka usiku wa leo upress on, umwambie Mungu, e Mungu wa sifa zangu usinyamaze. E Mungu wa sifa zangu usinyamaze. Baada ya kumwambia Mungu, e Mungu wa sifa zangu usinyamaze, uanze kuziita sifa zako, uanze kuziita sifa zako. Yale maeneo ambayo unaona kana kwamba wewe unajua kwamba una sifa, lakini zile sifa watu wameziongelea vibaya, watu tunaona wewe unajielewa kwamba hapa nina sifa, lakini sifa hii imekufa. Nataka uanze kuiita tena. Nataka uanze kuiita tena. Nataka uanze kuiita tena. Huyu ni Daudi anasema, e Mungu wa sifa zangu usinyamaze. Daudi alijielewa kuna uwezo alikuwa nao, akaelewa kwa kupitia ule uwezo watu wengine wangeweza wakamzungumzia vizuri, na akaonekana. Alielewa kwamba kuna kitu fulani alikuwa nacho, kingeweza kikaonekana kwa watu, lakini pengine kililala, pengine kilifunikwa. Anamwambia Mungu, e Mungu wa sifa zangu usinyamaze. E Mungu wa sifa zangu usinyamaze. Mimi sijui ni sifa gani ambayo unastahili kuwa nayo, ambayo inastahili kukupeleka huko ambako unapaswa kwenda. Sijui ni sifa gani inapaswa kuonekana, sijui ni sifa gani inapaswa kuonekana ili upate hicho kitu unachopaswa kukipata. Lakini I'm praying for you tonight. Sifa zako zikaanze kujulikana. Sifa zako zikaanze kujulikana. Mahali walipokusema vibaya, wakaanze kusema sifa zako. E Mungu wa sifa zangu usinyamaze.
I want you to lift up your voice, sing it to him, say,
E Mungu wa sifa zangu usinyamaze. Kuna sifa zinapaswa zionekane upate kitu fulani. Kuna sifa watu wanapaswa wazione upate kitu fulani. Kuna watu wanapaswa wakusifie vizuri. Baada ya watu kuona zile sifa zako ndio upate kitu fulani. Ndio leo tunataka, leo na kesho nataka tushughulike na hizo sifa. It is a spiritual things. Sifa ndizo zinakupa kujulikana, ndizo zinakupa kutambulika. Sifa zako ndizo zinakupa kukutana na wakuu. It is a powerful prayer. Ni ombi linalompaswa. Kumbuka ni ombi moja lililobeba maombi mawili. Ombi la kwanza unang'ang'ana na Mungu, e Mungu wa sifa zangu usinyamaze. E Mungu wa sifa zangu usinyamaze. E Mungu wa sifa zangu, press on, press on. Alafu ombi la pili unaziita zile sifa zako, yale maeneo ambayo unaona umekosa sifa. Wewe unajielewa kwamba nina akili lakini akili yangu haionekani. Mimi ninajielewa kwamba nastahili kupata kazi lakini siko kwenye kazi. Ninastahili kuwa kwenye ndoa lakini siko kwenye ndoa. Ita zile sifa zako.
Lift up your hands and begin to worship.
E Mungu wa sifa zangu usinyamaze. Unaweza ukawa kwenye ndoa na sifa yako ya kuwa kwenye ndoa imeondolewa. Ikiondolewa kwenye ndoa utakaa kwa shida, hataona ule ubora wako, hataona ule uzuri wako. Unaweza ukawa ni mzuri lakini sifa yako ya uzuri imeondolewa. Unaweza ukawa ofisini ni mzuri, unafanya vizuri kule ofisini, lakini watu hawaoni ule uzuri wako. Zile sifa zako zimeondolewa kiroho.
Casey, put your hands together. That he gave us a spirit.
I know. Ninafahamu watu unaziona sifa zao kiroho, unaona ule utaji wa sifa huko juu yao, lakini haionekani. Wakati mwingine watu wengine wanawazungumzia vibaya. Ni wewe unaona kabisa wana sifa nzuri, lakini watu kuna vitu vizuri wanapaswa kuvizungumziwa, lakini watu wengine wanawazungumzia vibaya. Hata wafanye nini, bado watu wanawazungumzia vibaya. Huyu ni mtunga Zaburi alielewa jambo hili. Anasema alielewa kabisa kwamba kuna kitu alichonacho lakini hakiko sawa. Anamwambia Mungu, e Mungu wa sifa zangu usinyamaze. Nimesema I am praying for you. Sifa yoyote ulionayo ambayo haionekani, baada ya maombi haya usiku wa leo na kesho, hiyo sifa ikaanze kuonekana. Watu wakaanze kukuzungumzia vizuri. Mahali walipokuzungumzia vibaya wakaanze kukuzungumzia vizuri. Mahali walipokukataa kwa sababu ya sifa zako zitaanza kuenea, wakakukubali tena. Wale waliokukataa, yule aliyekwambia haustahili kuwa na mimi, haustahili manake hakuona kama una sifa, akaanze kuona unastahili kuwa na yeye.
We worship you.
E Mungu wa sifa zangu usinyamaze.
We lift our hands. We lift our hands. Oh, Holy Spirit.
Ni unatafuta kazi, Mwambie Mungu, e Mungu wa sifa zangu za kazi. Yes, unaweza ukaenda kwenye interview wakaona hauna sifa. Mwambie Mungu, e Mungu wa sifa zangu kwenye eneo hili la kazi, usinyamaze. Unaweza ukawa una biashara nzuri, lakini hiyo sifa ya biashara ionekane. Mwambie Mungu, e Mungu, e Mungu wa sifa za biashara yangu, usinyamaze.
We praise your name.
Kwa hiyo ni ombi ambalo tutalifanya usiku wa leo na kesho. Kumbuka ni maombi ambayo unapaswa ujibadilishe kuwa flame of fire. The flame of fire. Only waombaji tu wanaweza wakanielewa. Flame of fire. Natamani ufanye kitu kwenye hili ombi ambalo utakwenda kuliomba, na kwa sababu ya umuhimu pia wa ombi ambalo utaliomba, kwa sababu pia ya ombi ambalo unakwenda kuliomba, usimlilie tu Mungu, e Mungu wa sifa zangu usinyamaze. Ambatanisha hilo ombi na sadaka, funga hilo ombi na sadaka. Ni ombi lenye nguvu sana, lifunge na sadaka. Hakuna mahali popote penye kukubalika au hakuna mahali popote unapotafuta kibali pasipokuwa na sacrifice. Kwa hiyo ambatanisha hilo ombi lako pia na sadaka, lifunge na sadaka. Kumbuka ni unalianza usiku wa leo na kesho pia unaendelea nalo. Mungu akubariki sana. Baada ya kupata hii revelations, nikasema ngoja ni share na wewe usiku wa leo. Wewe ambao umebahatika kunisikiliza, hakikisha unafanya ombi hilo, hakikisha unalifunga pia na sadaka, hakikisha pia kesho unafanya tena ombi ni hilo hilo moja tu. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Fanya ombi hilo kwa imani, lifanye kwa bidii. E Mungu wa sifa zangu, usinyamaze.
We welcome you. Just lift up your hands and worship. We welcome you, Spirit of God.
Mungu akubariki sana. Tukutane kwenye ulimwengu wa roho kwa njia ya maombi. Mimi kazi yangu ni kukusukuma kwenye maombi na kusema huyu anastahili kuwa na sifa hii, huyu anastahili kuwa na sifa hii, huyu anastahili kuwa na sifa hii. Kumbuka ni usiku wa leo na kesho yote, ombi ni hilo moja tu. Usisahau watu wa Mungu, nimesema kwa sababu ya ukubwa wa ombi, kwa sababu ya uzito wa ombi, lifungamanishe na sadaka.
Wave your hands to heaven. We worship you. Father, we give you praise. Wave your hands to Jesus.
Mungu akubariki sana. Bila shaka umeelewa emphasis niliyokueleza. Ili ombi kesho linafanyika usiku tena. No, kesho ni asubuhi yote mpaka saa 12. Si lazima kufunga, lakini hilo ni hata kama uko kazini, hilo ombi liimbe ndani yako tu. Kesho sio, tunalifanya leo usiku, muda wote ukiamka omba. Unaweza ukaomba sasa hivi, ukaomba saa 8 usiku, ukaomba saa 6 usiku, ukaamka saa 11 ukaomba tena asubuhi, ukaomba mchana, ukaomba saa alasiri, ukaomba ile saa 12 ukaomba. Kwa sio hatulirudi kesho. Mwisho ni saa 12 hili ombi.
Maker of all universe.
Sio lazima kufunga kesho, lakini hakikisha una meditate huko ndani. Hata kama unaenda kazini, wewe uko ndani kuimbe, e Mungu wa sifa zangu usinyamaze. E Mungu wa sifa zangu usinyamaze. Ninaziita sifa zangu, ninaziita sifa zangu, ninazidai sifa zangu, ninazidai sifa zangu. All day long kesho. All long tonight leo.
Proclaim it.
Amen dad, ubarikiwe sana. Sadaka tunatuma. Naomba namba nitoke sadaka yangu. Nafikiri alikuwa nataka kuandika nitoe sadaka yangu. Huyu ni Monica, ni 0764 20 58 71, M-Pesa jina litakuja Emmanuel. Huyu ni Monica Cheula, 0764 20 58 71. Bila shaka nimeeleweka ombi langu. Hilo ombi limeeleweka, ni nini unapaswa kuomba.
Lift up your voice and give him praise. You are great.
Kuna uwezekano pia hii video nisiiache kwenye post kwa sababu zilizo nje ya uwezo wangu. Kwa hiyo una bahati wewe ambao umebahatika kuiona.
Maker of all you need. It's an honor just to stand. It's an honor just. Holy, holy.
Ombi ni moja tu siku wa leo na kesho. Tumechelewa pasta kwa sababu zilizo nje ya uwezo wangu. Hii video pia nitashindwa kuiacha kwenye post.
It is an honor.
Okay. Mungu akubariki sana sana sana. Tukutane kwenye maombi usiku wa leo na kesho pia. Mungu akubariki, Mungu akutunze, uwe na usiku mwema. Malaika wa Mungu aendelee kukutembelea. Inakupatia nguvu ya kuweza kuomba pia. Usisahau pia kama uko Moshi, tukutane Jumamosi na Jumapili wiki hii.
Great is our God. Great to the praise. Great to the praise. Come on, say, hallelujah. We worship you. We give
Okay, uwe na usiku mwema, tukutane wakati mwingine tena.